Which passed through the county on its way to Mandera. Let's move on. A Miraa trader from Sangailu Division in Hulugho Sub-County, Garissa, is nursing serious assault injuries allegedly inflicted to her by police officers. According to Limo Ahmed, who's 40, who is the main supplier of Miraa in the area, officers forced their way into her house after she received a 10 kg shipment from Meru and began assaulting her. She maintains that President Uhuru Kenyatta exempted cargo shipments.
Ngaulu naitwa Drango na askari 10 amenikujia pale kwangu. Kukujia pale kwangu ajaniongelesha. Kuna mtu aniongelesha mimi, askari zamani ni jirani, ni askari yetu. Mimi najua sina udui katikati yao mimi na yao. Au sasa makimbia mimi nakaa pale, amenipiga kofi ndio macho yangu anafura. Ajaniongelesha. Kama yeye ni mkubwa, aliniongelesha ikiniambia mama, wewe uko na makosa, tuende kwa station, mimi naweza fuata. Ajaniambia chochote, amenikujia, amenipiga kofi, amenishika nyele.
I want to confirm that I have received an allegation from a lady from Sangailu that she was assaulted by our officers. And I want to assure that lady that we are going to investigate the case because any complaint against a police officer has to be investigated.
Moving on, Makueni County.